Kabla hatujakwenda kumtaja golikipa bora, nataka kupata utofauti mdogo. Nilikuwa naangalia kwenye
Basi nakupa bonus. Mimi nitakupa kipa bora, nitakupa beki bora wa kati, beki bora wa pembeni, kiungo bora, mshambuliaji bora. Si nishakupa mchezaji bora na kocha nilishawahi kukupa, nakumbuka.
Sawa, mimi sasa nataka tuanzie hapa kwa golikipa ambapo watu wengi wanapata mkanganyiko mkubwa. Juzi imetoka orodha ya magolikipa waliofanya save nyingi kwenye ligi. Niliona Yona Amos alikuwa kama na 60 na kitu hivi. Nikaporomoka nimekutana na Diarra alikuwa na yeye yupo kwenye orodha.
Ana 24.
Yes. Lakini kaka nimemsaka kama sijampata. Nikahoji mimi. Nikasemaje, ukimchukua Camara ambaye anaonekana na clean sheet nyingi, ukampindua ukampeleka Pamba, anaweza kuzalisha hizo save ambazo Yona Amos amezisave 66.
Clean sheet ambazo
Na je, ukimchukua Yona Amos ambaye amefanya save nyingi ukampeleka kwenye ukuta labda wa Simba au wa Yanga ambao ni ngumu sana kwa mtu kumfikia, kwenye zile save 66 anaweza akakuofa hizo save ambazo zinaweza zikakusaidia. Mfano kwenye klabu ya Simba, Camara ameruhusu goli labda zaidi ya 11, zaidi ya goli 10. Ukimchukua Yona Amos ukamweka pap kwenye lango, kwa zile save anazofanya inawezekana akareduce hizo goli 11 na zikaporomoka zaidi kutokana na uwezo ambao ameonyesha. Hilo ndilo lilikuwa swali langu kabla tujakwenda kumidentify goalkeeper bora.
Una hoja na unapaswa kusikilizwa. Mimi pia sio mtu anayeamua golikipa bora kwa kutumia clean sheet. Mimi huwa siamini katika hicho kitu. Of course ziko clean sheet ambazo zinatokana na ubora wa golikipa. Yaani kipa kuna mechi anaamua yeye mechi ishe kwa clean sheet.
Ndio.
Either ameokoa au amepanga vizuri safu yake ya ulinzi. Hiki kina uwezo wa kumgarantia katoka na clean sheet. Either yeye kaokoa sana hiyo siku au kapanga vizuri mabeki hawajamwangusha. Sasa tujiulize, ni kila mechi kipa anapanga vizuri safu yake ya ulinzi au kuna mechi mnacheza na timu dhaifu ambayo hata golini haifiki?
Kabisa.
Mimi mnacheza na timu kama Ken Gold jana kwa mfano. Camara timu ile ya Ken Gold hata golini hawaendi yani. Yaani wanajipapatua.
alifanya save moja, sijui ndio ile ya dakika za mwishoni ile alipunch ikaenda nje ya uhakika.
Sasa imagine. Alafu hiyo clean sheet hapo unampa credit goalkeeper kweli. Kweli. Yaani kuna mechi Diarra kacheza jana na Prison. Yaani hata yeye mwenyewe unaweza ukampa gazeti au ukamwashia na redio pale golini. Diarra akawa anasikiliza kipindi pale cha Flyover. Mechi saa 10 jana.
Mechi inaendelea, anasikiza flyover
Asa Flyover. Watu hawaji. Wakifika katikati wamenyang'anywa mpira, Yanga anashambulia tena. Ndio maana mimi huwa siamini goalkeeper anapaswa kuchaguliwa kuwa bora kutokana na clean sheets peke yake. Vipi huyu alofanya saves nyingi? Labda hana mabeki wazuri ndio maana anaokoa sana. Huyu labda ana mabeki wazuri ndio maana afikiwi sana. Let's say Diarra ndio kipa mwenye mabeki bora kuliko wote Tanzania. Do you think atafika mara nyingi golini kama anavyofikia Yona Amos? Hapana. Nikiwatoa Yanga, timu nyingine yenye mabeki wazuri Tanzania ni Simba. Do you think Camara atafikiwa mara nyingi? Hapana. Utamwona anakuwa exposed. Siku anacheza against Camara, anacheza dhidi ya Yanga, Camara anacheza dhidi ya Azam, Camara anacheza dhidi ya Singida.
au timu za nje.
Mimi nataka hao watatu. Camara Simba icheze dhidi ya Azam au Yanga au Singida. Na nitakupa mifano. Camara kacheza against Singida, kilimkuta nini?
Karuhusu chuma.
Camara kacheza dhidi ya Azam, kilimkuta nini?
Karuhusu chuma.
Kacheza dhidi ya Yanga, kilimkuta nini?
Karuhusu vyuma.
On the contrary, mrudishe Diarra hapo. Diarra kacheza dhidi ya Simba kaondoka na clean sheet. Kacheza dhidi ya Azam kaondoka mechi moja akaruhusu goli.
Kashikilia bomba mechi moja.
Diarra kacheza dhidi ya Singida
Na hiyo isizungumze sana.
Kashikilia.
kafungwa mechi na Jonathan Sowah au mmesahau?
Ile ya Diarra na Azam si amecheza mechi zote mbili. Kuna mechi walifungwa 1-0 na
Ndo tumesema
Diarra kafungwa
nyingine
kashikilia bomba.
mechi.
alishinda 2-1.
Diarra kaondoka na clean sheet dhidi ya Simba mechi ya kwanza mzunguko wa kwanza, hawajarudiana. Diarra katobolewa mechi na Singida Black Stars. Diarra katobolewa dhidi ya Azam.
2-1.
So unakuja kuona kumbe Yanga na Simba magolikipa wao wanapata clean sheets nyingi kwa sababu wanacheza na wadhaifu wengi kwenye ligi.
Aha.
Wanapocheza na timu ambazo angalau zina uhai, hawa makipa wanaruhusu yani. Ndio maana nakwambia mimi siwapimi hawa watu kwa clean sheet, wako kwenye ligi dhaifu, wako kwenye ligi ambayo Washambuliaji bora angalau wako Simba na Yanga.
Ah.
Yule pale Jonathan Sowah, mpime ubora wake alipocheza, basi wapime ubora wa mabeki kwenye mechi wanazocheza wao kwa wao. Jonathan Sowah akacheza dhidi ya Simba. Wale
Tena mpaka kaponza refa.
Jonathan Sowah akacheza dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Katoroka mabeki kafunga. Diarra ametema kupoza.
Na ilikuwa mistake ya kipa ile.
Sowah Diarra kacheza. Sowah kapita nayo yani. Mabeki wako hapo wanasubiri Diarra, walijua tadaka. Mwangalie Diarra alocheza dhidi ya Azam. Kawekwa yani.
Mechi zote mbili.
Mabeki wako Lusajo Mwaikenda wanafanya finishing mbele ya mabeki wa Yanga wapo. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe ubora wa mabeki wa Yanga na Simba, kipimo kizuri ni wakutana labda wenyewe kwa wenyewe. Ila wakicheza na hawa wengi hawa wanakuwa wadhaifu, hauoni yale madhaifu wale mabeki wala magolikipa. Ndio maana nasema changamoto kubwa iliyoko Tanzania, watu wamependa Yanga na Simba kabla ya kuupenda mpira. Ndio maana haya madhaifu hawayaoni. Na ukitokea wewe kama Chisano ukiyazungumza madhaifu ya magolikipa na mabeki wa Yanga na Simba, watakuchukia content zako, hawato like, hawato comment sana, kwa sababu umewaambia ukweli wasio upenda kusikia. Wao wanapenda uambie kila siku, bwana kipa wenu ni bora na clean sheets nyingi. Yaani Camara nikimuona kwenye mechi zangu kubwa, mbona ni kipa wa kawaida yani? Kwa nini yani anakosea makosa ya kawaida? Camara mechi ya Berkane anabutua mpira kutoka pembeni anauleta kati. Ile tukio huwezi kuliona akicheza na Ken Gold kwa sababu hawana quality hiyo.
Ile issue ya kupeana ilikuwa bado kidogo, ile la kupeana kama ile la kupeana lile.
Sio unanisoma? Ukimwangalia kwenye mechi kubwa Diarra, kuna baadhi ya makosa atafanya utashtuka.
Na utamwona Crescentius Magori akimwandika Konakri karibu.
Kuna siku Camara akafanya kosa kwenye mechi kubwa unashtuka. Camara huyu mbona hataki kupigana na ngoma mechi za Simba na Ken Gold au Mashujaa? Anataka kupigana mechi ngoma na kipa wake, anataka kupigana mechi ya Simba dhidi ya Berkane.
Kaliraksi
Ni kwa sababu wale wana quality kubwa. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa ligi yetu ilivyo, mimi kipa bora simuamui kwa clean sheet kaka. Clean sheet itakuwa ni kichaka tu cha kujifichia. Na ndio maana msimu uliopita nilikwambia nilifanya prediction ya kikosi bora cha msimu. Nilipatia chote kasoro goalkeeper tu. Bodi ya ligi walibalance na TFF wakampa goalkeeper bora Ley Matampi kwa sababu ana clean sheet moja zaidi ya Diarra.
Wa Coastal.
Ya Diarra.
Na ndo kipo sasa hivi hicho.
Hivi do you think huyu Ley Matampi ni bora kwa clean sheet moja eti kisa na wakati huo Diarra kuna mechi hajacheza? Yaani Yanga anaona sasa huyu Msheli tutamuua kiwango, hebu mwacheni acheze. Lakini leo hii turudi kwenye uhalisia. Wewe unaamini kabisa katika hali ya kawaida, unaamini kabisa kabisa Tanzania hii tuna goalkeeper bora kuliko Djigui Diarra? Mimi bado sijaamini hilo jambo. Najua tuko kwenye taifa ambalo linaongozwa na watu wengi kwenye mpira ambao huwa wanahangaika sana kubalance mzani. Na nakumbuka msimu uliopita walibalance mzani mpaka kwa Faisal yani. Yaani Azam alikosa ubingwa wa FA akapewa Faisal mchezaji bora yani. Wakati kuna mchezaji kama Mzize alifanya Yanga ndio ikawa mabingwa wa FA akakosa kwa sababu watu wanataka kubalance, kwa sababu FA alikosa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu na mchezaji bora wa ligi kuu alikuwa Aziz Ki.
Akakosa tu.
Wakaamua kwenda kubalance kumpa Faisal mchezaji bora wa FA. The same applies kwenye huu msimu. Kuna tuzo watu wataangalia hapa kubalance yani. Yaani lazima tubalance hapa yani. Kwa mfano leo hii, yani wewe kwa nini umnyime kocha bora Fadlu Davids? Yaani kwa nini umnyime yani? Yaani eti mpaka leo hii mimi nisubiri ligi iishe nichague kocha? Fadlu Davids amejipambanua kwa kocha bora wa ligi long time ago. Djigui Diarra ameestablish standards a long time ago, brother. Yaani kwa nini mimi nikae ni make discussion tena kwenye mambo kama hayo? Yaani nikae nasubiri kupima tena ubora wa Djigui Diarra kwa goalkeeper mwingine Yaani mimi niangalie clean sheet yetu.
kwenye mechi mbili zijazo.
Kwa leo hii what if Diarra akampiku kwa clean sheet Camara ndo anakuwa bora Diarra? Hapana, Diarra amekuwa goalkeeper bora long time ago, brother. Wala sio swala la kubalance. Hapa uliwahi kuja msimu watu wakataka kulazimisha kubalance Ayubu Lakred na Djigui Diarra yani. Hivyo ni vitu sisi tumeshazoea Watanzania kulinganisha hivyo vitu. Leo hii mimi nikae nasubiri eti ligi iishe ndio niseme beki bora alikuwa Dickson Job wa msimu, beki bora wakati. Yaani kwa nini nisubiri msimu uishe? Na hata leo kaniuliza mimi nani ambaye anashindana na Dickson Job kwa ubora kwa beki wakati?
Sitomtaja Abdulrazak Hamza ili ni balance mzani. Nitakwambia ni Baka ndo ninayemshindanisha na Jobu. Nani beki bora? Nitakwambia Jobu ni beki bora msimu huu, lakini Ibrahim Bacca alikuwa na msimu mzuri pia. Halafu kwangu ndo atafuata Hamza. Sitaki kulazimisha kubalance eti kwamba kwa kuwa wa kwanza kwa Jobu basi wa pili lazima awe Abdulrazak Hamza. Siwezi mimi leo hii ukaja kuniambia kiungo bora nikakutajia mtu mwingine kuliko Faisal Salum. Eti ni balance tu kwa sababu sijamweka mchezaji mwingine wa Yanga au Simba. Never over my dead body. Siko hapa kwa ajili ya kubalance wachezaji. Yaani ili nimfurahishe tajiri wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Mimi niko hapa kusimamia uhalisia. Yaani leo hii kuna timu gani unaweza ukawapelekea Faisal Salum wakakataa, wakasema kwamba sisi tuna kiungo bora kuliko Fei?
Wakamkata.
Nani?
Hakuna.
Hao Yanga licha ya ubora wote waliokuwa nao, leo hii ukiwaambia Faisal Salum arudi, wanakuambia na dua tutamsomea. Leo hii Simba ukiwapelekea Faisal, si wana Jean Charles pale, wanakwambia Fei na jezi anayotaka ataje mwenyewe, anataka jezi gani tumpe.
Sita ngoma kanje.
Shehe, Tanzania hii msimu huu hapajatokea kiungo bora kama Faisal Salum. Mimi ndo maana nakwambia shida ya watu wengi watazungumza kwa ajili ya kumfurahisha tajiri wa Yanga na Simba ili wachanje au wafurahishe mashabiki.
Wakacheki ATM.
Mimi niko hapa kuzungumzia uhalisia. Kocha bora wa msimu, hii kubwa kuliko iende kama ilivyo.
Ishikilie, ishikilie. Junior mchambuzi, ile statement yetu, Peter Lugendo, mchambuzi mbobevu kwenye masuala ya magazeti, ameandika habari za magazeti za upembuzi.
Huwezi kuandika magazeti bila kuwa mchunguzi. Cha kwanza.
Yes. Mchambuzi wa habari za michezo za takwimu, ameandika research tofauti tofauti. Mchambuzi wa habari za michezo mbobevu.
Na za udukuzi.
Hapa ndipo unapokutana vibwagizo vya anga la mbali huko.
Hapo nataka niseme kitu nishamuona.
Anataka kukumbeukia huyo bwana.
Nataka Hamna, huwa hapo nataka nitoe siri moja ya ndani ya TFF na mimi sisemi leo.
Aha. Na unayo ile siri bana kuhusiana na TFF.
Sasa
Hii ipo ya Simba, ipo ya Yanga.
Kwa hiyo kesho tuna wanasema bana we, kesho tunayo hiyo.
hiyo itakuwa kibwagizo siku moja. Ngoja yapite yote.
Kesho ni siku ambayo imetulia imenyoka. Kwa hiyo TFF wapo ndani, bodi ya ligi wapo ndani, Simba wapo ndani, Yanga wapo ndani. Kuna vitu vyao vya siri ambavyo hizi siku mbili tatu ambazo Abdulghafari Ali hakuwepo, kavipekenyua, kavifengelengenyua, kavipata.
Kaviona, kavipata.
Kesho hiyo
Bora awepo kazini. Asipokuwepo kazini ni tatizo.
anarudi na vitu. Bwana Chisano, ulikuwa unazungumza, ulikuwa unasemaje?
Kwanza niwaambie kwanza kabla sijafika huko, niwaambie TFF wakiwa na shida na mimi wanitafute mimi mwenyewe, wasizunguke.
Aha.
Mimi niko available. Na njia za kunipata wanazo.
Sie spana zako ziliingia.
Wakiwa na shida na mimi wanitafute direct mimi. Mimi napenda kumface mtu hivi yani.
Alafu tunaenda kwa hoja.
Wala mimi sina shida na TFF. Yaani wao wakiwa na tatizo na mimi tuzungumze sisi wenyewe. Wala wasizunguke kwa watu wengine.
Direct.
Kama mimi ndo nimewagusa basi piteni kwangu.
Wakuguse. Sio bana, mwambie Abdulghafari Ali.
Haifai. Wewe uliwahi kuona wapi kocha anamwambia kapteni atoe maelekezo?
Kwa wachezaji.
Yeye kama ana nafasi anamwita mchezaji anampa maelekezo.
Bana TFF isikieni hiyo bana. Wasizunguke. Wasizunguke mbuyu. Na uzuri Bongo FM tupo available.
Dunia mpya hii kaka.
Na wanaweza kutafuta tu, kila siku tunazungumza kuhusiana na masuala ya kidigitali hapa.
Popote. Sasa.
Tupo na watu kama Vodacom wanarahisisha mambo. Wakusake Abdulghafari Ali Chisano Junior.
Mimi nilikwambia nitakupa kubwa kuliko kwa hisani ya Vodacom.
Watu waendelee kuingia huko.
Ndio.
Kocha bora wa msimu anastahili kupewa tuzo Fadlu Davids. Wala tusibalance. Kocha bora wa msimu. Alafu kipa bora wa msimu anastahili kuwa Djigui Diarra. Beki bora wa kati anastahili kuwa Dickson Job. Kiungo bora wa msimu mimi karata yangu naipeleka kwa Faisal Salum. Mshambuliaji bora wa msimu tuzo yangu mimi naipeleka kwa Clement Mzize. Na ukiniambia wachezaji ghali zaidi msimu huu unapoisha, Wazawa, wachezaji ghali zaidi wazawa watano tulionao kwenye ligi yetu. Tuna Faisal Salum, mchezaji ghali zaidi namba 1,
Fei amemshusha Mzize.
mchezaji ghali zaidi namba 2 ni Clement Mzize. Mchezaji ghali zaidi namba 3 sasa hivi ni Dickson Job. Mchezaji namba 4 ghali zaidi kwenye ligi yetu sasa hivi Abdulrazak Hamza. Mchezaji ghali zaidi mzawa namba 5 kwenye ligi yetu sasa hivi ni Ibrahim Abdullah Bacca. Hawa wachezaji watano wame showcase kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa nini Baka amekuwa ghali kuliko beki bora Jobu ambaye ulimtaja?
Nafikiri hujanisikia vizuri tena. Namba 3 yangu mimi katika wachezaji ghali zaidi ni Dickson Job.
Tatu.
4 kachukua Abdulrazak Hamza, namba 5 kachukua Ibrahim Abdullah Bacca. Hao ndio wachezaji wazawa ghali zaidi ligi inavyoisha. Na kama una wakala yuko mjini, basi hiyo orodha akitembea nayo anachukua pesa nyingi kwa watu. Wachezaji wetu wazawa wengi hatuwapi thamani wanayostahili, lakini uhalisia ni kwamba wana perform kwa kiwango kikubwa. Kwangu mimi mchezaji kama Mzize, kwa nini nimemweka mshambuliaji bora wa msimu kwa wachezaji? Mchezaji kama Mzize, kama ingetokea Dube msimu huu anaendelea kucheza, inawezekana kwangu Dube akawa mchezaji mzuri pia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini hanifanyi nimuondoe Mzize. Yaani mimi jue Mzize namwangalia mapito yake alopita mpaka kufika hapo na anavyoperform, alafu nawaangalia na wachezaji kama kina Dube mapito yao na walipo kwa sasa. Mzize hajapita akademi yoyote. Mzize maisha yake tunayajua alotokea kwa story tunazozisikia, hakuwa na background nzuri ya kucheza mpira. Kwa kiwango alichonacho kwa sasa, lazima uwasifu waliomtengeneza kuwa hivyo makocha, lakini lazima umsifu naye mwenyewe kwa jitihada zake binafsi alizozifanya Mzize kuwa hapo alipo sasa hivi.
Hasa Yanga B pale. Boda boda ambaye ana trend sasa hivi.
Ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, background yake ya mpira Mzize haivutii ukisimuliwa, lakini kwa alipoenda Yanga alichokiestablish mpaka sasa, Mzize unamuona yuko mbali sana, ameperform sana. Najua yeye sio mpira kipaji, ni mpira wenye jitihada nyingi kuliko talanta, lakini talanta tu ikiwa haiwi activated bado haina nguvu. Kwangu mimi Mzize ana standing point nzuri sana, lakini nimemzungumza kwenye michuano hii ya ligi kuu. Tukipinduka upande wa pili cheo wa kombe la FA, kule kuna patashika kae, kuna patashika.
Kwenye FA.
Kama Singida anakuwa bingwa wa kombe la FA, basi David Ouma anastahili kwenda kuwa kocha bora wa mashindano ya FA. Lakini kama Miloud Hamdi anakuwa bingwa Yanga, Miloud Hamdi atakuwa anastahili kuwa kocha bora wa michuano ya kombe la FA.
Kwa nini Chisano?
Na unajua michuano ya FA uchezwaji wake ni tofauti na ligi kidogo.
Aha.
Ligi ina day out day in, yani tutacheza leo, tutacheza katikati ya wiki, tuna mechi nyingi. FA Yanga na Simba hawaanzii mwanzo kwenye raundi za mwanzo. Wao wanakuja kuanzia kwenye raundi za mtoano kuingia kwenye robo finali, 16 bora, robo, nusu finali. Kwa hiyo Miloud Hamdi amespend muda hapo kidogo kwenye FA mpaka Yanga ilipo, ukifananisha na alipo spend time kwenye ligi na alokuwa anashindana nao kwenye ligi kina nani.
Ndio.
David Ouma the same, hakuanzia Singida, tunafahamu hilo. Kwa hiyo naye kwa muda alospend na hichi alichokideliver perfect. Na mimi siwezi kumpa ukocha bora David Ouma kwa sababu tu amefunga Simba nusu finali. Nitampa ukocha bora wa mashindano ya FA kama ataenda kuwa bingwa wa kombe la FA. Lakini kama Miloud Hamdi anakuwa bingwa, basi anastahili kuwa bingwa, kocha bora anastahili kuwa bingwa
Kocha bora.
Wa kombe la FA.
wa kombe la FA. Yaani ubingwa wa FA utaamua nani anaenda kuwa kocha bora wa msimu huu wa kombe hilo.
Sawa bana, kesho tutaendelea na
Kule Mwanza, katika ile daraja ambalo limeweka rekodi Afrika, lile ndio daraja namba 6 kwa urefu barani Afrika na ndio daraja la kwanza kwa urefu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa na kilomita 3.2, lakini barabara unganishi ina kilomita 1.6 ambayo inaunganisha pale kwenye daraja la maarufu kama Kigongo Busisi.
Mwanza. Mashariki.
Na leo litakuwa linarasimishwa rasmi na jina jipya, na watu wengi washaanza kuliita maji daraja la JPM na nini. Kwa leo linazinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Yes, na lile daraja bwana lile linaunganisha pia njia zinazokwenda Rwanda, Uganda, Jamhuri ya Demokrasia Kongo na Burundi pia.
Na Burundi. Na sasa hizi tatu, Rwanda hapa, Burundi na Uganda, ni zile ndo zimeshika kabisa.
Bwana. Ala, moja kwa moja yani kupitia ile njia unakwenda kuunganishia tu shwa.
Yani pale, yani zile zimeshikilia. Na hapo watu wasiseme, mbona mnasema nje? Yani sisi tunazungumzia nchi, lakini ukija ndani mikoa ya kanda ya ziwa yote inakusanywa pale ndani.
Yote. Kwa sababu pale upande huu Misungwi huku, lakini pia huku Sengerema inaunganisha pale, unajua kuna Geita na Mwanza.
Watu wanashikwa.
Alafu sasa inarahisisha kuna Kigoma, sio kwenda Kagera.
Na mtu anaweza akasema tunazungumzia kuhusiana na nini, yani kwamba daraja lina nini.
Kagera.
Sasa ndio nataka kukuambia kwamba uchumi unakwenda kushikwa pale kupitia hilo daraja.
Unakwenda kukua.
Uchumi unakwenda kushikwa.
Unafikiri maazia kilomita 3. Fanya mazoezi ya kukimbia kwenda na kurudi mara 3 kama unaweza, shughuli yake.
Hiyo kilomita ya moja tu, mtu tukimwambia vunja kilomita moja tu, nyonga imeshakatika.
Kama ufanyi mazoezi, ukienda ukirudi tu, hilo ni daraja tu. Watu waende kimataifa katika na kama ilivyo kawaida sasa hivi Talk of the Town ni kuhusiana na kombe la dunia la vilabu ambalo linaendelea huko nchini Marekani, ambapo alfajiri ya kuwa
Wydad Casablanca.
Hata mimi.
Very very
yani wewe ulichokishangaa ni kufungwa goli chache.
Wamecheza vizuri.
sasa tu goli chache na wamefungwa fungwaje? Yaani kwa mfano goli la kwanza walofungwa na Phil Foden. Golikipa amepigwa cross na Savinho kacheza. Rebound imemvuka beki, beki anageuka free kashafika kafunga. Goli ambalo ninaweza kuwalaumu Wydad ni goli la pili. Kwa sababu wakati kona inapigwa beki alikuwa na uwezo wa kuondoa ule mpira. Lakini beki akawa amezubaa, haja concentrate, kasubiri mpira uje ategeshe mguu hivi ugonge utoke. Wakati alikuwa na uwezo wa kuclear ule mpira hata kwa kichwa. Yaani goli la pili mimi Wydad ndo ningeweza kuwalaumu kwa sababu wamefungwa katika mazingira ya kona ambayo walikuwa wao ndo wana uwezo kwanza wa kuokoa kabla ya kufungwa. Kwa akafanya tu uzembe. Lakini mzee jamaa wale nilivyowatazama jana nikasema babu watatusumbua sana huko Afrika.
Tofauti ambao uliwawazia mwanzoni.
Kwa sababu pale ndo timu yao jua wamesajili wale hawana hata muda mrefu. Yaani wale wamesajili kwa ajili ya mashindano ndo wako vile wanacheza vile. Wale Wydad watatusumbua mzee. Yaani nimeona yani wanavyocheza naona hizi sio level za Simba na Yanga. Tusidanganyane. Wale Wydad she sio kwamba Man City hata hajashinda hajataka kushinda nyingi.
Akifungwa imetokea tu, lakini
Guardiola anaga falsafa ya kushinda goli moja eti aliziki. Guardiola akipata chance ya kupiga nyingi yeye anakubutua.
Anakuweka.
Lakini wale jamaa bwana wamecheza vizuri sana ya.
Na msimu ujao wapo shirikisho.
Wako shirikisho Wydad.
Bwana wale Wydad mimi nakwambieni wale jamaa wana timu nzuri sana. Mimi kwangu kwa Afrika huku msimu huu unaokuja mashindano baada ya ligi kumalizika zote, wale watakuwa wasumbufu sana. Wamecheza mpira mwingi sana jana licha ya kwamba wameruhusu goli 2 against City. Jana sehemu nyingine ambayo nimeona mechi ulipigwa mpira mwingi ni Al Hilal dhidi ya Real Madrid.
Moya moya.
Umepigwa mpira wa kumwagika jana she.
Bonge moja la game.
Yaani bonge moja la mechi jana limechezwa.
Hapo Chisano nimeona watu wanaandika maandiko yakanisema kwamba Madrid bado ni mbovu vile vile kama alivyokuwa msimu
Mlisema.
Sasa unajua shida ya watu bwana sijui wakoje.
upita.
Brother, Xabi Alonso ndo mechi yake ya kwanza. Wale Al Hilal na wenyewe Simeone Inzaghi ndo mechi yake ya kwanza. Yaani alichokifanya Xabi Alonso jana, mimi nimeona mabadiliko aliyofanya kwenye timu. Lakini hayawezi kutokea hapo hapo. Mpira sio chumvi. Unajua chumvi ukitia kwenye mboga inakolea hapo hapo. Mpira ni mchakato. Yaani mimi nimemuona Trent Alexander-Arnold anacheza kama inverted fullback. Muda mwingi anacheza ndani ya shimo. Haendi ku overlap kumwaga maji. Yaani mabadiliko ya kocha. Kumtaka Vinicius acheze wide, Fran Garcia acheze ndani kwenye half space. Yaani mabadiliko ya kocha sio watu. Hasa watu wasitake Madrid eti badilike ndani ya siku moja. Halafu unaiangalia Real Madrid jana kosa alichopanga. Kweli unamuelewa huyu jamaa anataka vitu vipya. Mbili amezima Trent, usajili mpya. Vasquez yuko nje. Tatu, Fran Garcia. Hapa ana Huijsen pamoja na Asensio.
Watu wapya.
Hapa kamchezesha Tchouameni pamoja na Valverde. Hawa angalau ni zile natural position zao. Bellingham pale ni natural position. Lakini Vinicius eti asicheze kati, umempeleka atokee wide. Ile ni system mpya mwalimu ka introduce. Rodrigo the same. Kwa kwangu mimi Real Madrid wameanza upya. Na mashabiki wa Madrid, mimi ni shabiki wa Real Madrid. Lakini huwezi kuamini, mimi binafsi jana nilikuwa na mechi inachezwa. Kweli Madrid hawavutii, lakini ndo uhalisia, yani ndo lazima tuanze upya. It was an end of an era, yani era ya Real Madrid kuwa haikamatiki ilishaisha. Sasa Madrid wanaanza upya kujijenga. Alafu tusisahau wamecheza against El Hilal ambayo ina watu kweli. Sergej Milinkovic-Savic kwenye kiungo kawapa wakati mgumu Real Madrid. Salim Al-Dawsari nahodha wa Al Hilal, one among of the best performer jana. Walikuwa na mchezaji anaitwa Lucas. Jana alicheza kwenye eneo anaitwa Lucas Ronaldo, alicheza kama mshambuliaji wa kati. Perfect. Wana goalkeeper kama Yasin Bono. Yaani kuokoa penalty ya Valverde kwangu mimi sio story. Kashafanya hivyo World Cup. Yasin Bono watu mbona tunajua kwamba ni goalkeeper mzuri. Yaani mashabiki wa Madrid wasijitoe akili. El Hilal sio timu chovu. Yaani wale El Hilal ukiwaweka hata kwenye ligi za Ulaya wanacheza. Wanao timu hiyo, wana wachezaji wengi wazuri kwenye timu yao. Wana Kalidou Koulibaly, top performer. Wana mchezaji kama Renan Lodi, top performer. Joao Cancelo, top performer. Yaani wewe kwa nini una doubt uwezo wao?
Beki Kalidou Koulibaly.
Wale wana timu
Bonge wame, afu unajua Real hata maingizo mapya unajua kwanza striker alikuwepo.
Power Bank wakaja kutoa hapa ndukinduki.
Sawa, kibwagizo cha anga la mbali Abdulghafari Ali Chisano Junior.
Bwana, leo turudi na tuna mkasa wa Emmanuel Adebayo wa mwaka 2009. Mkasa wa Adebayo na Arsenal. Mwaka 2009 Adebayo anasimulia bwana, anasema alitoka likizo. Unajua ligi imeshaisha. Wachezaji wameenda likizo na nini. Sasa amerudi kwa ajili ya kujiandaa na pre-season. Emmanuel Adebayo akaenda moja kwa moja Arsenal. Akaenda kufanya kikao na Arsene Wenger ambaye alikuwa kocha wa Arsenal wakati huo. Adebayo anasema kwa kushangaza, kwenye kile kikao chake na Wenger akaambiwa bwana hatukuhitaji tena. Bwana ndo umetoka likizo tu unarudi kazini alafu bosi anakuambia sikuhitaji tena.
Makavu live.
Adebayo akaona sawa, lakini ngoja. Kesho yake Adebayo akaenda tena uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi wa Arsenal. Wakati anaenda kwenye viwanja vya mazoezi akazuiliwa, akakataliwa kuingia kabisa. Akamwambia bwana, shughuli yako ilishaisha. Maelekezo tulionayo wewe usiingie. Kwa Adebayo akasema pale ndo nilipotambua kwamba kumbe kweli mimi story yangu na Arsenal imeisha.
Imeisha.
Adebayo mwaka ule 2009 akaenda kusaini Manchester City. Sasa anasimulia kwenye mechi kama ya 4 hivi ya ligi wanakutana Arsenal dhidi ya Manchester City.
Na Man City.
Wapi? Etihad. Sasa mechi ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2009. Emmanuel Adebayo wakati wanafanya warm up na nini, kuna nyimbo moja maarufu alikuwa anaimbiwa akiwa yuko Arsenal. Ilikuwa inaimbwa Adebayo Adebayo give him the ball and he will score. Mpeni mpeni Adebayo atafunga. Sasa ile nyimbo mashabiki wa Arsenal siku pale Etihad wakaibadilisha. Ile nyimbo ile ile wakaitungia maneno ya kuwatukana wazazi wa Emmanuel Adebayo. Sasa Adebayo yeye ilimuuma. Wakati wa mechi Adebayo akaenda kumsalimia rafiki zake ambao alikuwa nao zamani pale Arsenal. Emmanuel Eboué, Gael Clichy pamoja na Alexander Song. Adebayo anasema watu wote walipoenda kuwasalimia wakamletea attitude, yani wewe vipi bwana? Wakamkataa yani. Adebayo akasema pale sasa ndo nikajua kumbe niko kwenye vita. Basi ile mechi mwanangu Adebayo goli la kwanza lilifungwa na Micah Richards la Man City, Van Persie akachomoa. Craig Bellamy akafunga goli la pili. Goli la tatu akakandamiza Adebayo. Sasa Adebayo ile goli kafunga upande huu wa huku wa kaskazini. Adebayo ile goli hajashangilia huku alipofungia. Alikimbia akarudi jukwaa la upande wa kusini ambako ndo kuna mashabiki wa Arsenal. Akaenda akakimbia akaseleleka pale akaenda kushangilia ile goli mbele yao. Haya, mnasemaje sasa? Si mlikuwa mnanidhihaki? Na nyinyi vipi wanangu ambao mlikuwa mnasema hamtaki ushikaji tena mmenikataa? Kwa Adebayo aliwajibu mashabiki wa Arsenal waliomdhihaki siku ile ile kwenye mechi, na alipoulizwa unajutia, akasema hapana, hicho kitu sijutia. Anasema ukimtukana yeye hana shida, ila usimtukanie wazazi wake Emmanuel Adebayo. Kwa hiyo aliwafunga mdomo mashabiki wa Arsenal kwa staili hiyo.
Na wachezaji wa Manchester City baadhi walienda kumkataza Adebayo, bana basi imetosha, usishangilie upande huo, turudi huku. Maana yake haiwezekani goli umefunga kaskazini unaenda kushangilia kusini.
Bwana Adebayo.
Huyo ndio Emmanuel Adebayo.
Bwana, ndivyo ambavyo tunamaliza show, lakini kabla ya kuondoka hapa nipite na baadhi ya jumbe za watu ambazo wameziandika wakati naondoka. Nimeona ujumbe wa kwake Halima Mkacha anasema ameniita, anasema Cheo amenunua jezi ya Madrid mpaka bukta, lakini jana wakamwangusha, ila fresh tu. Nimeona ujumbe wa Mohamed Yasini, ujumbe wa kwake Priska Masangwa, nimeona ujumbe wa kwake Mohamed Yasini, nimeona ujumbe wa kwake Laudi Izoni, nimeona ujumbe wa kwake ndugu yangu kabisa Feti, nimeona ujumbe wa kwake Priska, ujumbe wa kwake ndugu yangu kabisa huyu Mohamed. Jumbe ni nyingi kweli kweli za wadau wengi ambao wameziandika hapa. Asante kwa wewe ambaye umeungana na sisi, ulikuwa nasi tangu pale tulipoanza mpaka hivi sasa tunaondoka. Alikuwepo hapa Nation Patrick Mwambande, alikuwepo hapa
Alafu tabia yako ya kusoma comment, naona comment za wadada ndio unazisoma. Ukifika comment za wanaume unajifanya una kigugumizi. Hiyo tabia uache.
Na kuacha na Mbosso, ngoma inaitwa Power. Asante, endelea kuwa na asubuhi njema. Power Bank wanafuata, watakuwa pia live hapa hapa YouTube.
Na yenyewe alikuwa na power.
Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa.